Of course tumezungumza katika Kaa Kijanja kuhusiana na msiba mkubwa ambayo imekumba tasnia nzima ya Bongo Movie, tasnia nzima ya filamu nchini na wapenzi wa burudani kiujumla, baada ya kupata msiba mzito kabisa wa kuondokewa na mwigizaji nguli Grace Mapunda, ambao msiba huo of course ilitokea November tarehe 2 mwaka 2024 katika hospitali ya rufaa ya Mwananyamala.
Ndio. Yeah.
Sasa leo mpendwa wetu alikuwa anaagwa katika viwanja vya Leaders Club, ambapo watu mashuhuri mbalimbali wakiwemo viongozi wa dini pamoja na serikali wamepata kuhudhuria, lakini pia wasanii mbalimbali, tasnia ya filamu pamoja na tasnia ya muziki. Na baada ya muda actually saa 10 hii mpendwa wetu amepumzishwa katika makaburi ya Kisutu hapa Dar es Salaam. Sasa tupo na mtu wa karibu na mwigizaji ambaye pia ni mwigizaji mwenzie kwa mpendwa wetu marehemu Grace Mapunda, na huyu ni mzee wetu Hashimu Kambi ambaye walikuwa wanaigiza mke na mume kupitia tamthilia ya Huba. Of course tunafahamu ni moja kati ya tamthilia maarufu sana na watu wengi sana huwa wanapenda kuitizama.
Yeah. Mhm.
Mimi pia ni mmoja wapo. Sasa Hashim anatueleza jinsi walivyofahamiana na taarifa ya msiba ilivyomfikia kwa upande wake. Of course tunafahamu hakuweza kuipokea vizuri, lakini we wanna hear from him.
Jina langu ni Hashim Kambi, ni msanii mwigizaji wa filamu na tamthilia hapa Tanzania. Grace Mapunda, Mama Kawele au wengi ambao sasa hivi walizoea kumuita Tesa kwa ajili ya tamthilia ya Huba, nimejuana naye yapata miaka 26 iliyopita. Ilitokea tukawa wote katika grupu la Shirikisho Msanii Afrika, damu zetu zikaoana, tukawa kama mtu na dadake. Kwa hiyo tuliendelea hapo mpaka wakati ambapo hili kundi lilikufa, lakini tukuja kukutana tena kwenye tamthilia ya Huba, mimi nikicheza kama mume wake. Yapata siku 5 zilizopita mimi niliwasiliana na Grace kama dadangu. Tulikuwa tumeshazoea kuwasiliana kila siku. Kwa hiyo nilivyompigia simu kumsalimia, ndio hapo aliponiambia kwamba hajisikii vizuri. Na ndio alikuwa ametoka kazini. Nikamwambia, je, unajisikiaje? Akasema mimi nasikia kama na malaria hivi. Sasa tutakwenda hospitali? Akasema hapana. Ninavyojisikia nitameza tu Panadol niweze kulala. Basi kwa nikamwombea Mungu amfanyie wepesi aweze kupona. Asubuhi nikaamua kumpigia tena simu kutaka kujua anaendeleaje. Ndio hapo mwanae aliponiambia kwamba wako Buguruni hospitali na yeye anatiwa drip. Nikamwambia kwa tatizo gani? Anasema labda ulikuwa uchovu tu kwa sababu ya kwenda kazini kila siku. Basi kwa nikamwambia Mungu amfanyie urahisi arudi nyumbani salama. Jioni nilipotuma message kutaka kujua hali yake, binti yake ndio alipokea ile message yangu akasema, baba, mama anaendelea vizuri na leo tutaruhusiwa kurudi nyumbani. Nikasema hilo jambo zuri sana. Basi kwa hiyo baada ya kusema hicho tukalala. Asubuhi sasa nikataka kujua anaendeleaje. Ndio binti yake aliponiambia kwamba baba, mama usiku tuporudi nyumbani alizidiwa zaidi, kwa tulitoka tena kukimbia karibu na hospitali ya Palestina ambayo iko jirani na hapa anapokaa. Baada ya kufika pale ilionekana kwamba Palestina hawezi kumhudumia kwa sababu kifua ndio kilikuwa kinambana sana. Na binti yake alisema ni kama vile alikuwa na pneumonia. Kwa hiyo madokta wa hospitali ya Palestina waliamua kumrifaa kumpeleka hospitali ya Mwananyamala. Na alipofika kule moja kwa moja aliweka ICU. Kwa hiyo binti yake akanitumia message hiyo. Kwa hiyo majuzi jioni mimi nilitoka kazini nikaenda moja kwa moja ICU. Nikakutana pale na wasanii wenzangu ambao wako Huba, JB alikuwa pale, Rami Garis alikuwa pale, Tito alikuwa pale na bosi wa Huba Bwana Aziz Mohamed alikuwa pale. Na tulikuwa tunaingia ndani kumuona kwa zamu. Zamu yangu ilipofika niingia ndani kumuona, lakini nilimkuta akiwa katika hali ya usingizi akiwa amelala tu. Kwa hiyo nilimfanyia dua na maombi nikaondoka kurudi nyumbani. Kwa hiyo jana asubuhi ndio nikakuta message imeingia ya binti yake wa kike ambaye alikuwa anaishi naye hapa, mtoto wake wa pili, akiniambia kwamba Grace Mapunda, Tesa au Mama Kawele hatunaye tena hapa duniani. Grace ni mama ambaye alikuwa msanii mkongwe. Ni msanii kati ya wasanii wakongwe wa Tanzania. Alikuwa na heshima na thamani. Alikuwa mbunifu, alikuwa na nidhamu. Kwa mimi niseme tu kwamba kwa tasnia yetu ya filamu na hasa kwa wasanii wa kike tumeupoteza mbuyu. Mbuyu umeanguka. Alikuwa ni mama mwenye maadili, mama mwenye heshima, lakini alikuwa anauvaa umama kwa kila mtu ambaye alikuwa naye. Alijua thamani ya umri wake alikuwa nayo. Lakini kubwa zaidi, alikuwa ni mtu mwenye upendo na mtu mwenye thamani kwa binadamu wote. Hakujali, hakumnyanyapaa mtu yote yule. Na ulikuwa ukikorofishana naye na ukimuudhi, atakwambia ukweli na baada ya dakika 2 3 4 anakuwa amerudi katika hali ya kawaida. Kwa sisi vijana ambao tunachipukia sasa hivi, Niombe tu tuchukue mema ya kwake, tuchukue nidhamu yake ilivyokuwa, adabu yake, heshima yake, lakini bado alikuwa ni mbunifu, alikuwa ni msanii mkubwa sana. Kama ulikuwa unacheza naye, ilikuwa unaweza mpaka ukaingia ukaona raha ya kuanza kumsikiliza na ukasahau kama unaweza kuigiza. Alikuwa akiigiza sehemu za majonzi, sehemu za masikitiko, na akataka kulia, lazima nawe unaweza ukatamani kulia. Kwa hiyo hamna lingine zaidi ya kumwombea mama yetu, tuwe pamoja, tumstiri katika nyumba yake ya milele, na Mwenyezi Mungu ampokee, amweke mahali pema peponi. Amen.